Nam, Agasti 5, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini moja ya taarifa kubwa zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na aliyekuwa mbunge wa Kisesa mkoani Simiyu, Luhaga Mpina, ambaye siku ya jana Agosti 4, 2025 amejiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo, lakini inasemekana pia amekabidhiwa fomu kwa ajili ya kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Hivyo niko hapa ndani ya ofisi au makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, lakini kikubwa zaidi kuzungumza na uongozi na kuweza kupata maoni kwa wadau mbalimbali pia wa chama cha ACT Wazalendo.
Kwa jina naitwa Yohana Musa, ni mwenyekiti ACT Wazalendo mkoa wa Dodoma, na leo tuna kikao cha halmashauri kuu, lakini kumetokea ujio wa Luhaga Mpina ambaye ametokea CCM. Kwa mtazamo wangu mimi, CCM imeshameguka tayari na mgombea ubunge wa jimbo la Arusha naye Gambo tunamkaribisha, na sio hao, kuna msururu wa viongozi mbalimbali ndani ya vyama ndani ya CCM watakayejiunga na ACT Wazalendo. Na Luhaga Mpina naweza nikamchukulia kipindi kile cha Edward Lowassa marehemu, alipomeguka akameguka na watu wake wote, na ile Kisesa waiangalie, tutachukua jimbo la Kisesa na ndani ya nchi hii kwenye upande itokee bahati nzuri agombee urais, hapo moto umewaka kama enzi za Lowassa alivyowasha kipindi cha CCM. Na katika maoni yangu mimi nimempenda sana Luhaga Mpina kwa sababu moja, ni mkweli, ana data za ukweli na anasema ukweli na wala hafichi. Na ndani ya ACT Wazalendo tunataka vitu ambavyo vya uhakika, sio vya kubabaisha. Tunanyooka moja kwa moja. Na ninavyozungumza hivi, na mimi nilikuwa huko huko CCM na nimekaa makao makuu zaidi ya miaka 30 toka enzi za baba wa taifa mpaka mwisho wa Kikwete. Kwa hiyo naielewa vizuri CCM vizuri sana, na imezungukwa na watu ambao sio wa kweli. Ukisema ukweli unaonekana ni mbaya. Katika hili Mpina tunamkaribisha. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu, tukishaingia ndani yatatokea maoni. Akisema anataka kugombea kitu cha aina yoyote, tuko tayari kusema chukua fomu usonge mbele.
Tayari vyombo vimesharipoti kwamba anagombea urais.
Na kama vyombo vimesharipoti kwamba anagombea nini urais, mtu wa kwanza mimi binafsi namuunga mkono, na tutamuomba kiongozi wetu wa chama ambaye ni Mama Dorothy tuwe kitu kimoja. Maana sisi uchaguzi wetu ushindi si wa Dorothy wala si wa Mpina, ushindi ni wa ACT Wazalendo. Katika hili, na kwa vile ni mjumbe, baada ya mazungumzo haya mimi naingia mle ndani ili tukilikuta hilo jambo mimi nitajenga hoja katika hilo.
Okay, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Sisi tumefurahi kumpokea ndugu Luhaga Mpina ambaye ni mpambanaji katika jimbo lake lile la Kisesa. Amepokelewa na viongozi wetu wa chama na kwa kweli tumefurahi. Yaani nashindwa kueleza furaha yetu kwa sababu atatuongezea nguvu katika kupambana na Chama cha Mapinduzi.
Hali itakuwaje? Tayari vyombo vya habari vinaripoti kwamba tayari ameshachukua fomu ya kugombea urais tangu jana. Ndio hapo jana pia ndio amekabidhiwa na kadi yake ya wanachama rasmi wa ACT Wazalendo. Unadhani hali itakuwaje kwenye uchaguzi huu?
Kwa maana ya uchaguzi Hakuna tatizo.
ndani ya chama kwanza?
Hakuna tatizo lolote ndani ya chama, tuko vizuri na tuko kwenye kikao cha kamati kuu, baadaye tutakuwa na halmashauri kuu na chama kitatoa tamko rasmi, lakini mambo yako mazuri sana, mazuri sana.
Tutegemee nini kutokea ujio kwa ujio huu?
Mtegemee kwamba chama cha ACT Wazalendo kinawaletea mgombea urais bora atakayeweza kupambana na Chama cha Mapinduzi.
Mmeweka tahadhari pia kwa sababu tumeona kile ambacho kimetokea 2015 kuelekea 2020. Tayari tuliona kwamba fuso kubwa la wanachama kutokea Chama cha Mapinduzi CCM wakija Ukawa na baadaye wakitoka Ukawa pia wakirejea kule kule walikotoka.
Ndio,
Mmeweka tahadhari kubwa kuhusiana na hili pia?
katika siasa hayo ni mambo ya kawaida tu, kama mpira tu. Usajili, wakati wa usajili unapofika, basi ni haki ya kidemokrasia mtu kutoka chama moja kwenda chama kingine. Kama ilivyokuwa haki yake kuingia ACT, ana haki hata kwenda kwenye chama kingine kama ataona inafaa.
Okay, na mnadhani ni sawa kwamba ukija leo na leo hiyo hiyo kutoka chama chingine na unaweza ukabidhiwa pia kugombea urais?
Ndani ya katiba yetu haimkatazi mtu kuwa mgombea. Hata akiingia leo, kesho anakuwa mgombea.
Okay.
Katiba yetu haikatazi.
Okay.
Yes.
Unagombea uchaguzi huu?
Bado sijafanya maamuzi.
Au bado unajivuta?
Sijafanya maamuzi bado.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Unazungumziaje sasa chama cha ACT Wazalendo leo kimeweka hadharani kabisa kwamba tayari kimemsajili rasmi ambaye mbunge alikuwa mbunge wa Kisesa mkoa wa Simiyu Luhaga Mpina rasmi ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Umeipokeaje wewe kama kiongozi pia kama kada wa chama hiki?
Mheshimiwa mwandishi wa habari, kipekee sana naomba kwanza nikupongeze wewe kutenga muda kuja kuzungumza na sisi. Lakini swala la Luhaga Mpina kuja kwenye chama cha ACT Wazalendo kwangu mimi na viongozi wa mikoa ni furaha tosha, kwani ni mtu ambaye tunaamini ana uwezo mkubwa, lakini pia ni kiongozi. Alipokuwa bungeni tulimuona matunda yake. Hakuwa mwanasiasa wa upande mmoja, alikuwa ni mzalendo, lakini pia akizungumzia uhalisia wa taifa linakokwenda, na tunataka watu kama hao. Kwa sisi ACT Wazalendo tunampokea kwa mikono miwili, tunampokea kwa bashasha kubwa, akaribie. Na kwa pamoja, ukiwauliza viongozi wote wa mikoa Tanzania yote bara na visiwani, wana furaha kubwa kwa ajili ya Luhaga Mpina kurejea kwenye chama cha Wazalendo. Naam.
Unadhani itakuwaje baada ya yeye, kwa sababu tumetangaziwa kwamba tayari ameshachukua na fomu kwa ajili ya kutaka urais. Unadhani uchaguzi utakuwaje?
Utakuwa uchaguzi mzuri kwa chama chetu, lakini pia utakuwa ni uchaguzi mkubwa kwa sababu lengo ya chama cha ACT Wazalendo ni kwenda kushika dola. Kwa ujio wake sisi viongozi wa ACT Wazalendo mikoa yote tutatoa sapoti kubwa, tutaungana naye kwa nguvu kubwa, na tunatarajia kuwa washindi kipindi hiki kushika dola.
Tukushukuru sana.
Asante sana na Mungu awabariki sana.